Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, leo tunaenda kuiangalia sayari ya Neptune. Kama tunavyofahamu, sayari ya Neptune na ni sayari ya nne kwa ukubwa, ikifuatiwa na sayari zingine ambazo ni Jupiter, Saturn na Uranus. Pia sayari hii masi yake ni mara 17 zaidi ya ile ya Dunia. Katika mfumo wetu wa Jua, hii sayari ya Neptune ni mojawapo ya sayari ambazo ni kubwa sana katika mfumo wetu wa Jua. Kwa majina naitwa Ezra Roberts, mimi ndio nakuletea sayansi ya anga na teknolojia kwa pamoja kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili inayokufanya uweze kufahamu mambo mengi na kujua kuhusu anga letu, dunia yetu, pamoja na kutunza mali asili tulizonazo katika ulimwengu wetu huu. Kabla tujaendelea mbele, tupate tangazo kwanza. Naam, asante kwa kuwa pamoja na sisi Fahamu Zaidi Online. Hapo utapata kuelimika, kufahamu mambo mengi sana yanayohusu sayansi, teknolojia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Kama nilivyokuambia mwanzo, leo tunaenda kuiangalia sayari ya Neptune, sayari ambayo ni kubwa mara 17 ya masi zaidi ya hii ya dunia tuliyonayo. Neptune inazunguka Jua kwenye obiti yake katika kipindi cha miaka 164.8 kwa umbali wa kilomita bilioni 4.5 au vizio vya astronomia 30. Neptune haionekani kwa macho matupu. Inawezekana ya kwamba Galileo aliyekuwa mtu wa kwanza kutumia darubini kuangalia nyota aliiona alipotazama anga, lakini hakuitambua kama sayari, ila kama nyota mojawapo. Neptune ilitambuliwa katika karne ya 19 kutoka kwa makadirio ya kimahesabu wakati wataalamu walitafuta maelezo ya mzingo wa sayari jirani ya Uranus. Na hapo kuwepo kwa sayari ya nyongeza ulitabiriwa. Hivyo ilitazamwa kwenye darubini kwa mara ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1846 karibu na mahali ilipotabiriwa. Lakini wavumbuzi mbalimbali walivutana kwa muda kuhusu jina la sayari hii. Hatimaye mapendekezo ya kutumia jina la Neptune, yaani mungu wa Kiroma wa habari wa bahari, yalikubaliwa. Habari nyingi kuhusu Neptune zimepatikana kutokana na safari ya kipima mwanga. Safari ya kipima mwanga hii ambayo tunaita Voyager 2 ilipopita karibu nayo mwaka 1989. Nusu kipenyo chake ni kilomita 24,765, hivyo ni mara 4 ya Dunia. Muundo wa Neptune unafanana na Uranus. Kuna kiini cha mwamba na metal chenye masi inayolingana takriban sawa na Dunia. Kiini hiki kinazungukwa na tabaka nene lenye mchanganyiko wa maji, amonia, methani katika hali ya kiowevu. Kwa hiyo sehemu hii inaitwa pia bahari. Juu yake ziko tabaka za angahewa inayofanywa na gesi kama hydrogen, heli na methani. Hakuna tofauti kali kati ya sehemu za angahewa na bahari, maana hali za mtaa Hali za mata zinaingiliana kutokana na shinikizo kubwa la hewa. Tabaka za juu za angahewa hii baridi sana, zikiwa na jotoridi ya nyuzi za Kelvin 500, Kelvin 55, ambayo ni sawasawa na sentigredi 218. Kitovu cha jotoridi kinapanda hadi kufikia takriban sentigredi 500 5100. Katika angahewa ya Neptune zilipimwa dhoruba kali zinazofikia kasi ya zaidi ya kilomita 1600 kwa saa. Neptune huwa na mfumo wa bangili uliotambuliwa na Voyager 2. Mwezi mkubwa unaoitwa Triton uligunduliwa mwaka 1846, siku chache baada ya sayari yenyewe kupokea jina lake kutokana na mwana wa mungu wa bahari katika mitholojia ya Kigiriki. Triton ina kipenyo cha kilomita 2707. Katika karne ya 20, miezi mingine ilitambuliwa inayozunguka Neptune. Hadi sasa ni jumla ya miezi 14, lakini mingi ni midogo midogo. Neptune huwa haionekani kwa uhalisi, macho matupu yani hayawezi kuiona, ni lazima kutumia darubini, na hata hapo huonekana ikiwa imefifia kama kisahani chenye rangi ya bluu kijani. Rangi hii imetokana na gesi ya methani inayopatikana kwa wingi katika angahewa yake. Kwa kutumia darubini kubwa, sayari huweza kuonekana kama duara kadogo chenye kipenyo cha sekunde 2 hadi 3 katika mfumo wetu wa jua. Kumbuka, sayari hizi, kuitambua sayari ya Neptune inapimwa kutoka katika sayari ya Dunia, na hapo ndipo huwa inaonekana ikiwa ni ndogo sana. Nadhani kwa kufikia hapo utakuwa umeelewa sayari ya Neptune na umefahamu mambo mengi kuhusu Neptune. Kaa pamoja na sisi, utaendelea kufahamu majina na sayari zingine na pia miezi ambayo ipo katika sayari hizo utaanza kuzifahamu. Kumbuka kulike video zetu na kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi za elimu ya sayansi ya anga pamoja na kuifahamu dunia yetu kwa kina. Bila kusahau utapata teknolojia hapa hapa. Na ni mimi wako mwandaaji naitwa Ezra. Tukutane katika kipindi kinachofuata. Nikuage niseme bye bye. Kupata kufahamu habari, matukio ya sayari zetu pamoja na dunia unazipata hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Unachotakiwa ni kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Ni mimi wako msimuliaji Ezra Robert.